Nini? Kwa leo sisi hapa Cheka Tu tunaweza tusiwe na jambo kubwa sana la kushangaza, lakini Kristo akawe mtu wa kwanza kukushangaza kwenye ndoa yako. Shemeji, karibu. Sisi ni watu wa utani sana, tunataniana katika kila jambo, lakini jambo pekee ambalo hatutokutania, jambo pekee ambalo hatutokutania ni Mungu kuwa pamoja na nyinyi. Hatutanii, tunamaanisha Mungu akawe na nyinyi, na Mungu awabariki. MC, si nimemaliza? Ukiendelea kuniacha hapa nitahubiri.
Asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini kwa nafasi ya kipekee nawashukuru sana kabla mjaondoka. Hawa walio hapa ni Cheka Tu, one of the best platform kabisa. Naomba mpige picha pamoja nzuri. Mkaeni. Ya, picha. Naomba msogee pale pale, wengine wakae kushoto hapo hapo Eliud ulipo. Wengine wakae kushoto, wengine kulia. Wanaume kulia, wanawake kushoto. Asante. Msikae. Yesu wangu. Ila wachekeshaji. Wasimameni, wanaume kulia, wanawake kushoto. Eliud abaki amekaa hivyo hivyo. Ya, pigeni picha ya pamoja. Kilodio anasema siamini namuacha mchumba wangu. Piga tu kwanza picha kaka. Mama Mawigi. Asante. Mungu abariki sana Cheka Tu. Bado moja. Kisha CRDB Bank, alafu kisha watapata watu baki. Cheka Tu tayari. Alafu pia kuna zawadi ya Kilasa. Kilasa kama Kilasa peke yake. Si ndio? Kwa nafasi ya kipekee naomba niwakaribishe wazazi wa bwana harusi, karibuni sana. Na imani tutakuwa pia na maneno mengi. Karibu sana wazazi. Aha! Wazazi wa bwana harusi, karibuni sana. Hakuna. Sema hakuna. Sema hakuna. Asante. Haya, wazazi wangu wako hapo, ni Wanyakyusa. Gibbs, tafadhali walete wazazi wangu hapa mbele. Karibu sana. Aha. Wewe. Aha. Wapendwa wazazi, tunajipanga hapa. Asante. Naomba tujipange hapa vizuri, tutazame wageni kule. Wapendwa sana, hawa ni Wanyakyusa kutoka kule Mbeya. Mungu awabariki sana. Unaambiwa kosa vyote usikose rafiki wa Kinyakyusa. Mungu akubariki sana. Mimi nakumbuka appointment yangu ya kwanza 578 pale Arusha. Pale Mbeya nilipofika tu, cha kwanza kabisa walinipokea kwa maparachichi mengi, zawadi nyingi, wana upendo sana. Haya, kwa ufupi sana, anayezungumza kwa niaba ya familia, afu wengine wote tunakabidhi zawadi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kama familia ya Samuel Mwakasege kutoka pale Mbeya. Tunamshukuru Mungu sana kwa mapokezi yenu watu wa Dar es Salaam. Tunashukuru sana kwa kukaa na Eliud vizuri. Tumefurahi tulivyoona ukumbi umejaa, tunajua mtoto wetu mdogo wetu anaishi vizuri na watu. Mungu awabariki sana sana sana. Vikundi vyote tumesikia hapa, tumefarijika sana, tumejisikia faraja. Tunajua mtoto wetu anaishi vizuri. Sasa hii ni familia ya Samuel Mwakasege. Tulipopata taarifa kwamba kuna harusi ya mtoto wetu, tukajipanga kwamba tutaendaje. Kwa hiyo tukawa Tumejichanga, tumepata kitu kidogo, tutamkabidhi kijana wetu, mdogo wetu, kaka yetu Eliud Mwakasege shilingi 1.5 milioni.
Asante, Mungu abariki sana kwa hiyo milioni 1.5. Asanteni sana. Pungeni mkono hivi kwamba ishara ya asante. Punga mkono, punga mkono moja, nyanyua mikono yote miwili, piga kofi moja. Naomba mrudi mkakae. Asante. Asante, subiri gift, subiri.
Asante. Pia tuna zawadi ya baba na mama Samuel Mwakasege, tumempatia shilingi 500,000. Ni mama na baba walikuwa wanahangaika kwa ajili ya shughuli hii. Amina. Asante.
Asante. Sasa zawadi zingine hazitatangazwa kwa sababu ya muda tu, muda ulikwisha kwisha. Hapa ametuweka tu kwa sababu ya huruma ya roho nzuri ya Eliudi na mke wake. Naomba tuweke zawadi zote hapa, turudi tukakae. Yes. Twende abalinda na Yerusalemu bamliliaga Yesu. Ah, wende Yesu achomile. Aha. Wanyakyusa oye. Asante. Asante, nawashukuru sana. Sasa tunaenda haraka haraka. Naomba niwakaribishe CRDB Bank. Baada ya hapo nitawakaribisha Gato Adventures. Baada ya Gato Adventures, My Fair Skin. Hawa wataalamu wa ngozi kabisa. Ngozi inapakwa mambo mpaka inakuwa fair. Haya, kwa nafasi ya kipekee naomba niwakaribishe CRDB Bank. Oh, wote mkifika. Haya, zawadi ni ile. Haya, zawadi ya watu baki inakuja. Haya. Ila wakulima. Aha. Asante.
Kwa hiyo hataki familia hii mwanze kwa taputapu za kwenda sokoni. Tumewaleteni kapu limejaa kila kitu, mpaka tambi. Mpaka tambi tumezingatia. Alafu tunaomba huu mfuko bwana, mkitoshi toa, kuna t-shirt humo mbili za watu baki. Eliud amekuwa ananiomba sana t-shirt za watu baki muda mrefu, ampatie pale yeye na mke wake. Hizo sio za kulalia, za mtoko. Nimekuletea ile high quality kabisa. Pokea, pokea. Na nyanya umeona grade ya juu kabisa. Kipotoshi.
Ya, na cha mwisho hii ni zawadi Eliudi, lakini atamkabidhi mke wake Bite. Kwa ambao mko mbali mtaangalia kwenye TV hizo hapo ambazo mko nazo karibu. Hizi ni zawadi nimeandaa kwa gharama kubwa. Ni hela za Waisa mdogo wangu. Chana. Zamani tunawalia muda. Mnaweza mkaangalia kwenye TV hapo, zawadi ya kwanza ni hiyo, Bite huyo ni Eliudi akiwa ametoka kuchukua fomu ya ugombea ubunge jimbo la Mbeya mjini. Sasa anarudisha fomu, hana nauli, akakatisha Iwambi. Anarudi zake Eso. Moja ni hiyo, nyingine onyesha huko mboi. Hii hapa alivaa laba za ACT Wazalendo akiwa kama ambassador wa kipindi hicho. Naomba nimkabidhi hizi kwa kweli na Mungu atanibariki. Ya, zote nashukuru, harusi imeisha, nimeteseka sana, nimetukanwa. Mungu atanijalia na mimi nitapata wa kufanana naye.
Asante. Ila urafiki kazi. Eti labda za ST Wazalendo. Mungu awabariki. Na hivi ST wako hatutiki. No reform, yani what about? Asante. Haya, naomba nipige picha pale. Haya ndugu, naomba muondoe hizi zawadi hapa pembeni. Yaani hadi spinach. Haya, asante. Naomba sasa. Naomba tuendelee. Haya, naomba sasa baada ya hapo nikaribishe hawa wanaofuata watazungumza kwa sababu ya muda.